Your neighbors are not your friends. It is just that mnaishi ploti moja na mnakutananga kwa stairs, mnaweza salimiana. Nilijuaje? I learned the hard way. Story story time. Sasa kuna wakati nilikuanga naishi Dando. Dando nilikuwa naishingi kwa ploti ingine ya mashida. Niliwaambia kuna ploti ingine unaweza ishi kwa hii maisha, life yako ikose kusonga mbele hata ujaribu nini. And not like you're lazy. Si tuwe ni mvivu, unajituma, unafanya mpaka kazi, lakini something just happens. Unapata maybe mdosi ni wale wa kusumbua kulipa, ama maybe kama uko na mtoi anagonjeka gonjeka. Yaani plot ingine huwezi make progress. Kitu ya kwanza, ukiona plot iko na mapanya kubwa kubwa na mende zile zenye zina fly. Mshaona flying cockroaches? Kimende ni kibigi mpaka kikitaka kwenda kukula kitu kina fly. Hiyo ploti ya ama. Hata ufumigate na damu ya Yesu, haiwezi, haziwezi isha. Sasa hiyo tiplo nilikuwa naishi, nilikuwa nasikianga before igeuzwe rentals, ilikuwanga ni place ya kuuza chang'aa, chang'aa den. Like ni ploti ya mawe, yes, but haina juu, ni ploti tu ya chini lakini iko na slab juu. Juu huko juu ndio tulikuwa tunaendanga kuvutanga bangi huko tukiota jua. Ni ploti ya mawe lakini ilikuwa na nyumba kama 8 hivi. So mwenye alikuwa amekomboa alikuwanga mama Mkisii, alikuwa amekomboa hizo nyumba zote. So ni tumini bar twa bar. So na imagine place kulikuwa kuna uzwa chang'aa, kuko na madimoni zinakaa aje, mashaitani zinakaa aje. Hiyo ploti tulikuwanga, kila mtu kwa hiyo ploti alikuwanga na mashida isipokuwa caretaker, juu caretaker alikuwanga ni mwizi. Sasa hiyo ploti kwanza tulikuwa tunapendanga kufungiwa nyumba sana. Wewe ushaifungiwa nyumba ukalala kwa stairs? Kwa hiyo ploti nishaifungiwa nyumba walai nikalalanga kwa stairs. Hiyo time nilikuwa na, sijui kama mnajua hizi sandals za Masai, mnaona hikyo kimaua kia juu kia beads. Mimi najua kushona hizo beadworks mbaya sana. I'm very good with my hands and artistic things. So najua kushona hizo maua. Nakwambia tulikuwa tunashonanga hizo maua, unaenda kuziuza Kariokor. Hao wakamba wa Kariokor wanajionanga ni kama Mungu. Umeshona maua, umempelekea maua kama za 2500, unaenda anakupiga punch kwanza. Anakuonyesha hizi maua lazima uniachie, nishonelee kwa viatu, niende Masai Market huko juu niuze viatu, ndio nikuje nikulipe. So akikupigia hiyo punch, amebaki na deni yako ya thao mbili. Alafu tukuanga tukilipangwa juu tunaishi Dando, unatembea kutoka Kariokor unaenda hadi Bama, huwezi fika 500, huwezi nunua nyama Bama. So ukienda Bama unanunua mapafu za ng'ombe, matumbo, hizi vitu za tumbo tumbo zenye yani zinauzwa cheap cheap kama za wanchwani na unajaziwa kwa mfuko. Alafu unaenda unadanda gari hapo Jogoo Road unaenda Dando. Sasa huyu msee amebaki na dhao zako mbili, na uende tena ujikaze ujikaze hiyo wiki ushone maua zingine kama za dhao tatu. Ukimletea hizi maua zingine, badala ya kulipa ile dhao mbili yako uende ujipange, unasikia anakupiga kama 1200. Anabaki tena na 800 na bado umemletea maua zingine. Sasa hii 1200 bado unafaa ununue material za beads ndio uende ukashone maua. So ni ile yenyewe ndio nakwambia kuna time nyingine mtu si mvivu walai, unajituma unajitolea kishenzi, lakini maisha yani imekataa tu kujipa. So unapata unafanya kazi lakini inafika mahali mpaka unafungiwa keja juu umepigia landlord mastori mastori mpaka amechoka. Na sasa hiyo hiyo nyumba si eti nilikuwa nalipa pesa mingi, nilikuwa nalipanga 1500. Nakwambia nilikujanga nikasumbua kulipa hiyo nyumba mpaka dakika ya mwisho ikabidi nimefanywa caretaker. Mi by the way huwa sijudge ma caretaker. Juu hata kama ni mimi nimepewa nyumba bure, mi nitakusema bwana. Ati tumekaa na wewe hapo tunapiga piga story, unapanga venye utaama na doza randi, unashangaa randi amefikaje kesho asubuhi mapema na kufuri na hataki story. Sasa venye niliishi kwa hiyo tiplo, basi acha hata hiyo story ya kufungiwa nyumba unalala kwa stairs. Hiyo tiplo ulikuwa unapata hii mwezi mimi nimefungiwa, jirani ananihost kama wiki before nitafute do. Hiyo mwezi ingine jirani anafungiwa, mimi namuhost. Tulikuwa yani tu mshaiteseka mahali mpaka mkakaa ni kama nyinyi ni mandugu. Anyway, sasa after nimefanywa caretaker nikameamea juu sasa ule jamaa alikuanga caretaker, si nimewambia alikuanga ni mwizi, si alikujanga akashikwa akaendanga nini jela. He. Sasa.
Sasa venye alishikwa, si nikapandishwa kacheo, nikakuwa mimi caretaker. Ni aje bro?
Poa sana.
Kofiti.
Uko best.
Sasa venye nilipandishwa, nimekutext WhatsApp jo uniletee magomba jo, hata hujareply.
Saa ngapi?
Sasa kama 30 minutes ago.
Ndio uliona hii.
Sasa venye nilifanyangwa caretaker jo, si nikafura sasa. Unajua tu madaraka tunaingianga mtu kwa keja. Alafu sasa hiyo ploti kila mtu alikuwa anachomanga shada. Alafu sasa mimi ndio nilikuwanga mtu wa mkono wa kutumangwa shada juu mimi ndio sikuanga na form, sina job, sina form. So nikitumwa shada nitavutishwa. So nilikuwanga natumwa shada jaba, KC coconut, natumwa fegi. Sasa unajua mimi nakuanga entrepreneur. Unajua entrepreneurship is all about solving a problem. So mimi in my entrepreneurship mindset nikiangalia hapa naona hawa watu ile do wananituma nayo, huyu ananituma na 100, baadaye ule 100. Nikiangalia hivi naona hiyo do inaenda huko kama punch. So how about mimi nikuwe ndio nauza na ika hii 500 kwa mfuko. Mimi kama kuna kosi moja na kuanga nayo yenye siwezi sahau ni kukua pedi. Mimi hata sasa hii nitoke hapa nianguke Marsabit. Na sina form na sina job. Na kuwa tu pedi. Bora ujue wavutaji wawili na muuzaji. Na ujue mahali rizle inauzwa. Hiyo ni mboka. Na mi husema, mi siambii mtu yote akuwe pedi. Lakini badala ya kukua mwizi ama ukuwe malaya, eli ukuwe pedi. Mi naheshimu mapedi. Na hiyo kazi ni ngumu. Hakuna watu wana pedi ni kama anaendanga anachukua kwa duka anawauzia. Pedi hufanya kazi ngumu sana. Kwanza mgongo inaumanga kulala kwa besheni, kurauka kuendea ngware, kunanyesha wewe umejifunika kwa blanketi, unataka ukienda kwa pedi upate ako na mali, hujui amenyeshewa. Kama mi imagine sasa hivi wacha tu. Anyway, sasa nimekuwa pedi. Sasa venye nimekuwa pedi, mi nikiamua kufanya kitu naifanyanga na roho safi. So kama mi ni pedi nauza mali safi. So obviously customer wanapotea potea kule kwenye walikuwa wanaendea mali. Alafu pia huyo mama pia anaona pia mimi nimepotea. Wacha nikuambie, pedi hupeanwa kwa makarao na pedi mwenzake. Unajua karao anajuangaje umeanza kuuza shada? Si kuna mahali anaendanga kuchukua 100 yake ama 200. So anaenda kuitisha do, anaambiwa hey, mkubwa bana usikii bana, sasa hii mimi sina do, hata sijauza. Anamuuliza hujauza aje? Anaambia customer wote si walihama. Si kuna demu fulani mahali fulani ameanza kuuza, customer wote wamepotelea hivyo. Na hivyo ndivyo karao anajuangaje unauza mali. Na si itabidi amekukuta. Sasa mimi si niko na keja yangu hapo hivyo kwa Tiplo, nimejifungia, nilikuwa nashindanga. Huko unakaanga umejifungia juu anytime mtu anaweza tolewa nduki na huko akuja ameingia kwa keja yako na hujui ni ngori gani. Alafu kwanza nyumba yangu ilikuwanga ni ya kwanza, ukiingia tu kwa gate hivi ni ya kwanza, alafu hapo nje kulikuwanga na veranda. So usiku ulikuwa unasikianga watu wamekimbizwa wamepita hapo usiku mbio bana, hata risasi inaweza rushwa ikupate kwa bedi. Wamepita hapo mbio unasikia simama ama nikupige risasi. Na sasa uko kwako kwa nyumba juu. Yaani Mungu atubariki tusiwe jipata tunaishi places zingine ever again. Sasa mimi nimetulia kijani bana, nasikia pu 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 pu. Mtu yote ashaibishiwa mlango na karao, unajua kuna there is a knock, kuna knock fulani makarao anakuanga nayo. Juu huyo msee ana knock na confidence ni kama nyumba ni yake. Hata ana knock kuliko venye landlord. Kuna ka knock tu fulani makarao knock nako. Mtu yote mwenye ashainokiwa na karao anajua. Unasikia pu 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 pu, fungua hapa. Mimi sasa hiyo time nilikuwanga mjinga mjinga, nikasema sifungui. Wakabisha wakabisha wakabisha, sifungui. Wakakuja wakapasuanga, wakazunguka hivi wakapasua dirisha ya nyuma. Wanafanya hivi curtain wanachukua, wananiambia fungua hapa, fungua hapa. Hiyo siku ndio nilijuanga jirani yako si eti ni rafiki yako. Unaona hiyo time huyo kulikuwa na jirani fulani hapo hivyo Mkisii. Sikuwa nadhani wa Kisii ni watiaji, nilikuwa nadhani Wakamba peke yao ndio wanakuanga na kielele ya kusema watu. Huo jirani yangu Mkisii bana, usikie ametoka na tarimbo. Ni sijui alikuwa anafanyanga mje sururu, hata si tarimbo. Ile sururu mrefu, ile sururu ya kuchimba madimanga huko kwa kware ama kwa shamba bana.
Kirumba.
Kroba, hiyo kroba kwanza hapa hivi mbele iko na huko, alafu imesplitiwa hivi mara mbili, ikiuma tu kakifuri hivi ikafanye ta kanafunguka. Mazee,